Mfanyakazi wa nyumbani hakuondoi responsibility za kwako. Yule ni msaidizi wa kukusaidia wewe. Ndio nyie wa mama wengine akili zenu mbovu. Mume wako anatoka na mzigo safari, anaingia kwa geti, unamtuma house girl. Kampokee dada yako. Nani baba? Baba yule. Katoto kanaenda kanampokea, kanaanza kutumia opportunity. Kakipokea mabegi kanakaa mbele ya mzee. Cheke. Mpaka wakafike ndani. Mzee yuko nyuma tu anaangalia uumbaji wa Mungu. Anasema Mungu, God is creation. Siku ya kwanza baba takemea katika jina la Yesu. Shindwa shetani, shindwa. Mimi nimeoa, shindwa shetani. Kesho atakemea mara mbili, shindwa, shindwa. Kesho kutwa ashashindwa yeye. Alafu unaanza, oh, yule house girl aliletwa na shetani, amevuruga ndoa yangu, ameni overtake. Kuna vitu vya kufanya mfanyakazi wa ndani, kuna vitu vya kwako. Kimbia kampokee mume wako mzigo, wewe ndio uwe mbele yake. Cheke. Tena wengine sijui niache tu. Hapana, sio kwa mila ya Kiafrika sio nzuri, kwa sababu nilitaka kusema ambayo sitasema. Nitaka kusema tena wengine mna wadada wa kazi Mungu amewajalia wako vizuri kuliko mama mwenye nyumba. Alafu ndo unamtuma huyo dada wa kazi akamshushie neti mume wako. Wewe unaangalia movie ya Kifilipino. Kwa ushauri tu, tafutaka dada wa kazi ambaye hana majaribu sana. Tafutaka dada wa kazi miguu imekaa hivi, yani hayuko sawa, yani kasura kamegongwa na gari. Yani watafute wale ambao hawatii majaribu sana. Wewe unaenda kutafuta mfanyakazi wa ndani anayekuzidi. Hivyo na akili kweli? Hey. Jamani, naongea mambo ya familia. Tafuta mfanyakazi ambaye yuko kawaida. Sio kama mfanyakazi ameumba kaumbika, wakati wewe umekaa umenyoka kama sigara, alafu unategemea hapo patakuwa na usalama hapo nyumbani. Kweli? Majaribu mengine mnajitafutia. Ndio, mimi naongea ukweli, ingawa mnasema mchungaji wakati mwingine anakosa hekima. Nikusaidie mwenye hekima. Mimi hekima ilipotea na mimi najua, lakini nikusaidie wewe ambaye una hekima ili uweze kupona. Unatafuta mfanyakazi aliye, yani yuko, unavijua vichwa vya wanaume wewe? Unavijua vichwa vya wanaume? Unavijua vichwa vya wanaume? Vichwa vyetu anayevijua ni Mungu peke yake. Anajua mateso na matatizo tulionayo. Kwa vitu vingine tusaidieni, msituletee majaribu. Huyu mtoto wa mama mdogo wake kule nani, kwa nikaona nimchukue tukae naye hapa. Nenda kakae naye kwenye kioo, mnafanana. Kwani unamtia mume wako kila siku anakemea umo, wakipishana kwenye korido, shindwa shetani, shindwa. Akina nini huku, shindwa shetani, shindwa. Yaani kila wakati mume wako anakemea tu, shindwa, shindwa, shindwa. Kametoka kuoga, shindwa shetani, shindwa. Kanafua nguo, shindwa shetani, shindwa, shindwa, shindwa.
Kana bashi. Yaani mume wako atakuwa sasa prayer warriors kwa sababu ya matatizo unayoyaleta mwenyewe. Na wamama wengine hata hamuwezi hata kukaa sex kidogo, kwamba yani uvae. Unakuta mama kabisa bado hajafikisha hata miaka 50. Anavaa minguo utafikia anamalizia msiba, anavaa minguo utafikiri si vitu gani. Yani hawezi kujipiga sopu sopu. Unajua wakati mwingine jipige na we sopu sopu, jipige pamba za maana, usizijeshe. Unajizesha kabla ya kuzeka, unajizesha mwenyewe. Jiweke sawa. Vaa tule tunguo na weka saa 6 kanasoma na we unakaa. Sasa we unakaa utafikiri kwa nini machapati. Ndio. Wengine Mungu amewapa hela. Vaa vizuri. Pendeza. Utakuja kupendeza wakati ngozi imekataa. Haya. Pointi ya pili.